Naam, habari za wakati huu mtazamaji wa Zanzibar Cable Television popote pale unapotuangalia, karibu katika Zanzibar Cable Habari ambapo tutaangazia habari za kitaifa na kimataifa. Msomaji wako ni Yasser Mkubwa El Bahsaany na tuanze na muhtasari wa habari.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar amesema wakati umefika kwa kila mwananchi kujiwekea utaratibu wa kuchangia damu kwa hiari. Jeshi la polisi limeridhishwa na hali ya amani na utulivu inayoendelea kuimarika zaidi nchini. Kimataifa, mjini Riverside na biashara huko Paris ni juu ya tahadhari kama mto Seine uliofurika ni tishio kwa biashara nchini humo.
Na tunaanza kwa upande wa habari za kitaifa. Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi amesema wakati umefika kila mwananchi kujiwekea utaratibu wa kujitokeza kuchangia damu ili kuhakikisha muda wote hospitali nchini zinakuwa na damu ya kutosha kwa lengo la kuwahudumia wagonjwa pale mahitaji yanapohitajika. Amesema jamii inapaswa kuelewa kwamba hakuna zawadi nzuri na yenye thamani kubwa kwa binadamu kuliko kumchangia damu mwenzake na kumwezesha kuokoa maisha pale inapojitokeza haja hiyo. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Kuchangia damu wa Zanzibari muhimu kwetu.
Balozi Seif Ali Iddi amesema hayo kwenye tamasha la uchangiaji damu salama lililoandaliwa na Jumuiya ya Kuwaendeleza Wanawake na Vijana na kufanyika katika viwanja vya Mnara wa Kumbukumbu wa Mapinduzi Kisonge Michenzani mjini Zanzibar. Balozi Seif ambaye aliyapokea maandamano ya wananchi walioyafanya kuhamasisha jamii kupenda utamaduni wa kuchangia damu amesema wapo watu wenye tabia ya kutoa visingizio tofauti katika kuchangia damu kwa kujifanya hawana muda wa kufanya hivyo kutokana na kutingwa na mambo mengi ya kimaisha.
Wengine wanahofia kuwa damu zao pengine zimeambukizwa na virusi vya ukimwi na taarifa zao zitatolewa hadharani, wakati jambo hili sio la kweli. Hakuna atakayechangia damu atakayetolewa taarifa zake hadharani kuhusu hali yake ya damu au hali ya afya yake. Tusiogope, tujitokeze kuchangia damu. Natoa wito kwa kila mmoja wetu kujiwekea utaratibu mzuri wa kujitokeza kuchangia damu kila baada ya muda, ili kuhakikisha muda wote tunakuwa na damu ya kutosha ili iweze kuwahudumia wananchi kila inapohitajika.
Mapema mwakilishi wa mpango wa damu salama Zanzibar Bwana Abdalla Magarawa amesema zaidi ya chupa 70 hupaswa kutumika kila siku katika hospitali mbalimbali nchini ili kukidhi mahitaji halisi ya wagonjwa.
Nawahamasisha jamani kwamba suala la uchangiaji damu ni suala la kila siku. Mwanamke anaweza kuchangia damu kila baada ya miezi 4 kama afya yake ni imara, na mwanamume anaweza kuchangia damu kila baada ya miezi 3.
Amesema hospitali ya Mnazi Mmoja pekee hutumia chupa 40 ambapo kina mama wanaojifungua hutumia damu zaidi ya asilimia 75, jambo ambalo uchangiaji bado unahitajika kufanywa na kila mwananchi.
Ndugu zangu wananchi, na kuombeni msio na oga juu ya uchangiaji damu. Ni suala ambalo linafanywa kwa hali ya usalama kabisa, kwa hali ambayo hatuwezi kukutoa damu kama huna damu. Kwa hiyo jamii isiogope. Tunahamasisha
Mwakilishi huyo wa Benki ya Damu Salama Zanzibar alielezea faraja yake kutokana na jitihada za wananchi mbalimbali walioanza kujitokeza kuchangia damu, ambapo kipindi cha dakika 45 za mwanzo zimeshakusanywa chupa 40 za damu, lengo likiwa kupata chupa 1000. Akitoa taarifa ya Jumuiya ya Maendeleo ya Wanawake na Vijana BIWO, kaimu katibu wa jumuiya hiyo Bibi Raya Hamadi amesema Jumuiya hiyo iliyoasisiwa mwaka 2017 imelenga kuyasaidia makundi hayo mawili katika masuala ya stadi za kimaisha. Raya amesema taasisi hiyo ya kiraia imeamua kwa makusudi kutekeleza agizo la Rais wa Zanzibar la uchangiaji wa damu salama kwa kushirikiana na ofisi ya mkoa Mjini Magharibi kupitia kampeni ya Mimi na Wewe chini ya mpango wa damu salama Zanzibar.
Lengo la jumuiya ni kuleta mabadiliko kwa vijana ili kujiepusha na mambo yasiyofaa kwa vile matumizi ya dawa ya kulevya kama mimba za utotoni na kuepuka vitendo vinavyoweza kuchangia maambukizi ya ukimwi.
Alidi wetu na kupongeza sie wanaoma.
Ni vyema sasa kwa wananchi kujitokeza kwa wingi katika zoezi la uchangiaji wa damu kwa sababu mahitaji ya wengi yanahitajika huko mahospitalini. Tukiendelea na taarifa nyingine, mtazamaji wa Zanzibar Cable, naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Hamad Yusuf Masauni amelitaka jeshi la polisi mkoa wa Kusini Unguja kufuatilia matukio yote ya uhalifu yanayojitokeza katika mkoa huo na kuyachukulia hatua ili kuepusha malalamiko kwa wananchi. Mwandishi wetu Huwaida Nasor ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kwenye barabara ile pale mpaka hapa ndio eneo ambalo limehusu
Akizungumza wakati wa majumuisho ya ziara yake katika kukagua maeneo mbalimbali ya jeshi hilo pamoja na kujua matatizo yanayowakabili katika mkoa huo, Masauni amesema ni lazima kubadilika katika utendaji wa kazi zao ili kurejesha imani ya jeshi hilo kwa wananchi. Amesema kumekuwa na tatizo la udhalilishaji, dawa za kulevya na vitendo viovu na kudaiwa kutochukuliwa hatua, hali inayowafanya wananchi kutokuwa na imani na jeshi la polisi.
kwamba kuna changamoto hii na ile na ile. Mimi nasema sisi lazima tu play our part. Mamlaka hii iliyopewa dhamana nzito kama chombo hiki cha jeshi la polisi, lazima tu play our part. Alafu sasa tufike pahala tuseme jamani, sisi tumefanya yetu haya, lakini kuna mtu huyu anaturudisha nyuma. Alafu yule mtu sisi anaturudisha nyuma na uthibitisho wetu tutachukua tunampelekea aliyemteua, kwa sababu nchi ambayo haina discipline, nchi iliyokuwa ina mifumo tena katika vyombo vya dola ambavyo ni corrupt system, haiwezi kuendelea wala haiwezi kuwa na tija. Hiyo si kufanya mtu yote. Hapa mtu hata mmoja ambaye anaishi hapa hataki maisha mazuri, hataki maendeleo, si ndio? Na maendeleo kuleta ni sisi wenyewe, kila mmoja kwa nafasi yake atekeleze majukumu yake ipasavyo.
Nao baadhi ya wajumbe katika ziara hiyo wamesema wanasikitishwa na vitendo vya rushwa, wahamiaji wasiofuata taratibu na vitendo vya udhalilishaji kuendelea kutokea licha ya kuwepo kwa jeshi la polisi lenye dhamana ya kupambana na matendo hayo.
Mambo yalizungumza ya uhamaji haramu yapo, na lakini hata wahamiaji wa ndani wapo, kwa sababu kucha nzima pale Paje, mimi naishi karibu na ufukweni, kucha nzima ukiteremka kwenye ufukwe, basi utaona watu wanatembea hawana kwa kukaa.
Trafiki wanawasumbua sana wananchi wenye magari yao, wenye vyombo vyao vidogo vidogo. Wanapowakamata wanawatesa sana na kuwaitesa yao mpaka wapate rushwa ndipo waridhike.
Mimi wazo langu ni kwamba mara tu inapotokezea kesi kama hii, kwa wale suspect ambao wanaonekana kwamba upo uwezekano wa kuwa wamefanya hili jambo, kwa kweli wadhibitiwe kiasi ambacho cha kuhisi kwamba wapo katika ulinzi madhubuti wa kutokurejea tena kufanya jambo hili.
Kamanda wa polisi mkoa wa Kusini Makarani Hamis Ahmed amesema jeshi la polisi linaendelea kuchukua hatua na kubuni mbinu mbadala za kupambana na dawa za kulevya na vitendo vingine.
Na mipango 100,000 mkononi, kwa sababu tunajua umuhimu wa lile eneo. Hatua nyingi tumefanya katika hili, kwa kweli kila siku tunabuni mbinu, na mheshimiwa nadhani kama yupo, nilipokuja mara ya kwanza, nilipokuja mara ya pili, nadhani uliniona, ni yote yale ni katika kushajiisha. Na nilikuwa na kikao Jumapili, lakini kwa sababu mheshimiwa na kwa ziara ya mheshimiwa na sikujua itakwisha lini, nikakikensa.
Pia kamanda huyu amewataka wananchi kutoa taarifa wanapogundua watu wanaohusika na vitendo vya rushwa na vitendo vingine vinavyofanywa na askari polisi ili kuchukuliwa hatua za kisheria na kinidhamu. Huwaida Nasor, ZCTV.
Asante sana Huwaida Nasor kwa undani wa taarifa yako hiyo. Tukiendelea taarifa nyingine, mtazamaji, ripoti ya hali ya tume ya utumishi wa umma imesaidia uwajibikaji wa nidhamu kwa Mradhi. Ripoti ya hali ya Tume ya Utumishi wa Umma imesaidia uwajibikaji na nidhamu kwa wafanyakazi katika sehemu zao za kazi. Hayo yamejiri katika ofisi ya Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria na Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Ismail Mwinyi ametuandalia taarifa ifuatayo.
Waziri wa Nchi, Afisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Harun Ali Suleiman amesema hayo wakati akipokea ripoti ya hali ya Tume ya Utumishi wa Umma kwa kaimu mwenyekiti wa tume hiyo Balozi Hussein Saidi Hatibu kwa mwaka wa fedha 2016-2017. Ameeleza kuwa uwajibikaji, heshima, utendaji wa kazi kwa wafanyakazi umeongezeka katika wizara hiyo, jambo ambalo liliongeza ufanisi kwa wafanyakazi. Waziri Harun amepongeza tume hiyo kwa kufanya kazi vizuri katika kuiandaa ripoti hiyo na serikali itafanyia kazi mapendekezo yaliyotolewa na tume hiyo.
Pili, nataka nikuhakikisheni kwamba serikali inathamini sana kazi mnazofanya, ninafuatilia kwa makini. Ripoti zenu zilizopita ukizizama, hii itakuwa ni ya pili kuletewa kwa utaratibu huu. Lakini huko nyuma ripoti zilikuwa zinaonyesha matatizo ambayo mnayakuta huko. Lakini kila miaka inavyokwenda mbele basi mambo yanapungua na mengine mapya yanajitokeza. Lakini yale ya zamani angalau yanapungua.
Yanapungua
Limesaidia sana kuweka nidhamu kazini. Limesaidia sana kuweka heshima kazini. Limesaidia sana kuongeza uwajibikaji kazini. Kazini tunawajibika kwenda sisi, ile honi inapolia saa 1:30 au saa 1:30 tufike kazini, haina maana kwamba lazima tufike saa 1:30.
kabisa.
Kile ni kielelezo, ni alama kwamba time ya kazi ishafika. Tunaweza tukafika kabla hapo, hata saa 1 hata saa 2 kabla. Wewe ulikuwa mwalimu, unajua saa ngapi ulikuwa unaingia kazini.
Pale wizarani tukiingia saa ngapi?
Lakini saa 1 kasorobo watu washafika pale. Mwenyewe waziri anaingia saa 1 kasorobo. Kwa hivyo tumefika hatua hii si mbaya.
Kwa upande wake, kaimu mwenyekiti wa tume hiyo Balozi Hussein Saidi Hatibu ameeleza kuwa ripoti hiyo imeongezwa kwa mkataba wa huduma kwa wateja, bali haina tofauti na ripoti ya mwaka uliopita.
Taasisi yenyewe haiwezi ikafanya induction course na wafanyakazi wake wapya waliowaajiri wanao watu senior knowledgeable, wakaweka 2 weeks, 3 weeks, 1 month, wakafanyia alafu wakathibitisha. Sasa na hili kwa nini tukafikiria hivyo? Kwa hili tatizo la fedha ambalo taasisi inakuwa haina. Hii ripoti inakaa mwaka mzima ndio inatoka. Kwa hivyo unapelekea baada ya mwaka wanakuwa wameshasahau uliowaambia. Kwa hivyo hilo tunajitahidi kulifanya, ingawa tunakuwa constraint na wakati na sio wakati tu peke yake, lakini na human resource. Unafahamu we are only 31, staff yetu ni 31 tu pale, na kazi zake ni nyingi nyingi nyingi.
Aidha, kaimu mwenyekiti huyo ameeleza kuwa kuna changamoto kwa baadhi ya taasisi za wizara hiyo kushindwa kuwapa mafunzo wafanyakazi wake wapya kutokana na ukosefu wa kifedha. Ismail Mwinyi, ZCTV.
Asante sana Ismail Mwinyi kwa undani wa taarifa yako hiyo. Tukiendelea na taarifa nyingine, mtazamaji wa Zanzibar Cable, taasisi ya kituo cha majadiliano kwa vijana CUD imezindua elimu kwa vijana yenye mada mbili zilizolenga kuwasaidia vijana kudumisha amani na mshikamano kwa wanajamii. Taarifa ya Ramla Ramadhan inatueleza zaidi.
Hatua hiyo inatokana na ongezeko la watu la tuma na kupokea ujumbe kwa njia za mitandao ya kijamii. Akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa dokumentari hiyo, mwanzilishi wa kituo cha majadiliano Hashim Salum Pondeza amesema lengo ni kuwapa vijana taarifa za kujitambua na kuwapa fursa za kutembelea sehemu mbalimbali kwa ajili ya kujifunza.
Eneo la kushajihisha, kusaidia kuimarisha masuala ya amani na utulivu visiwani Zanzibar. Lakini eneo la pili ni kujaribu kutoa taaluma na nafasi, fursa mbalimbali hivi za kujielimisha kwa wanajamii ili kuweza kujifahamu, kuelewa mambo mbalimbali ya utawala bora.
Naibu Waziri Afisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Shamte Shaame Hamisi amesema nchi nyingi za Afrika zimekuwa zikitokea vurugu na kusababisha vifo, lakini Zanzibar bado inajivunia amani na utulivu.
Tukishuhudia mauaji ya raia wasio na hatia nchini kwa nchi mbalimbali za Kiafrika na kwingineko ulimwenguni. Nikitoa mifano, ni mashuhuda nyinyi wenyewe binafsi washiriki, tukiwa sote kwa pamoja tukishuhudia au tukisikia taarifa mbalimbali za uvunjifu wa amani zinazotokea kwengineko au katika nchi za wenzetu hususan Afrika. Kwa mfano nchi ya Somalia tumeona jinsi ambavyo hali ilivyo, lakini vile vile nchini Kenya, Uganda na katika baadhi ya maeneo yetu hapa nchini Tanzania.
Amesema ni jambo la kusikitisha kuona wananchi wa mkoa wa Mjini Magharibi kutumiana ujumbe unaopelekea chuki na migogoro ya nchi.
Kwani pasipokuwa na amani, naamini kwamba hatuwezi kufikia mafanikio yoyote yale, ikiwemo ya mtu mmoja mmoja ama ya grupu ama ya watu wote.
Akifunga mafunzo hayo, afisa wa vijana kutoka shirika la Umoja wa Mataifa Amina Heri amesema katika harakati ya kufikia Tanzania ya viwanda ni muhimu vijana kuwa wasikivu na kulinda amani ya nchi.
Kwa hiyo mimi ningependa kwamba kuwaasa vijana kwamba tusijiingize katika mambo ambayo ni maovu, ambayo kwa namna moja au nyingine yatahatarisha kuvunjika kwa amani, kwa sababu kuvunja amani ni rahisi sana, lakini kuirejesha hiyo amani inakuwa ni kazi kubwa.
Ili nchi iwe na amani ni muhimu kwa kila mmoja kuepuka na kuvunja sheria za nchi, ikiwemo kutumiana ujumbe unaohamasisha uvunjifu wa amani na kuchochea migogoro katika jamii. Ramla Ramazan, ZCTV Habari.
Asante sana Ramla Ramadhan kwa undani wa taarifa yako hiyo. Tukiendelea na taarifa nyingine, mtazamaji, shirika la umeme Zanzibar ZECO limekusudia kuimarisha upatikanaji wa huduma ya nishati ya umeme kwa wananchi ili kuondolea usumbufu unaowakabili wakati wakihitaji huduma hiyo. Mwandishi wetu Amor Hamisa ametuandalia taarifa ifuatayo.
Huduma za maji safi, nishati kupitia umeme ni miongoni mwa huduma zinazopaswa kufika kwa haraka katika makao ya watu ili kuwe na maendeleo. Hivyo, kutokana na mahitaji hayo, shirika la umeme la Zanzibar ZECO na wadau wengine wamepatiwa mafunzo ya siku 3 ili kuwezesha kutoa huduma zinazostahiki. Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kufunga mafunzo hayo kwa taasisi zinazosimamia nishati Zanzibar, naibu waziri wa Wizara ya Maji, Nishati na Mazingira Juma Makungu Juma amesema mafunzo hayo yatasababisha kuondoa migongano katika uendeshaji na upatikanaji wa huduma zilizo bora kwa wananchi.
Tunapaswa tuende kama ZECO. Sasa ikiwa hayo yatatimia na management ikachukua roli yake, nadhani kwanza hakutakuwa na mgongano, lakini pia tutakuwa tunakwenda kwa kasi. Na niliwahi kusema hapo nyuma wakati naifungua, wakati mnanihoji waandishi wa habari, kwamba huu mradi ni wa miaka 3 na umefadhiliwa na wenzetu serikali ya Sweden kupitia shirika lake la SIDA, na miaka 3 umeanza mwaka jana, huu mwaka wa pili, na mwakani tunaendelea kumaliza. Na mpaka kumaliza kwake itakuwa tumefaidika sana. Tumefaidika kwa sababu tutaenda kununua mita, na jambo muhimu sana, premade meters ni muhimu sana, na tutaenda kununua kati ya 35 na 37 elfu.
Meneja mkuu wa shirika hilo Hassan Ali Baruk amesema kutokana na mafunzo waliopewa, wasimamizi wa taasisi za nishati watatoa huduma bora kwa wananchi, na kusema kuwa katika mafunzo hayo wamejifunza namna bora ya ununuzi wa njia sahihi ya kuunganisha mitandao ya shirika hilo kwa mafunzo maalum kupitia mita za Tukuza katika kipindi cha miaka 2 ijayo.
Mazuri sana, lakini vile vile tumepata mafunzo ya namna bora ya kufanya manunuzi, na vile vile tumepata mafunzo ya njia bora ya kuunganisha mitandao yetu kwenye mfumo mmoja. Kwa hiyo mafunzo haya yote haya kwa kweli yameleta ufanisi mkubwa na tunategemea kwamba yatasaidia sana katika uimarishaji na maendeleo mazuri ya shirika letu. Asante.
Kwa upande wake, afisa mdhamini wa Wizara ya Ardhi, Maji, Nishati na Mazingira kutoka Pemba, Juma Bakari Alawi, amesema ili mafunzo hayo waweze kufikia malengo yaliyokusudia, ni vyema kwa wananchi kuendelea kulipia huduma hiyo bila ya kushurutishwa ili kuliwezesha shirika hilo kutoa huduma zilizo bora.
Nchi. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuwe tunatoa au tunalipia huduma tunazopewa na ZECO. Sasa kuto kukamilisha kwa malipo, kwa mfano ile ambayo tunatakiwa wananchi tutoe, tutaifanya ZECO iwe na ugumu wa kutekeleza shughuli zake, kwa sababu ZECO inajitegemea.
Mafunzo hayo ya siku 3 yameratibiwa na mradi wa SIDA kutoka Sweden unaotarajiwa kukamilika mwaka ujao, ukiwa ni mradi wa miaka 3 kuanzia mwaka 2017 hadi 2019. Amur Khamis, ZCTV.
Asante sana Amur Khamis kwa undani wa taarifa yako hiyo. Tukiendelea na taarifa nyingine, mtazamaji wa Zanzibar Cable, jeshi la polisi limeridhishwa na hali ya amani na utulivu inaendelea kuimarika zaidi nchini. Inspekta Jenerali wa Jeshi la Polisi IGP Simon Sirro amebainisha hayo katika mkutano maalum uliofanyika jijini Dar es Salaam na kuzungumza na viongozi mbalimbali wa dini hapa nchini. Taarifa zaidi inafafanua.
Kwa hiyo nikaona ni jambo jema niwape habari hii, kwa sababu hawa wanaweza wakarudi kwa nguvu kubwa sana. Kule mliko, basi muweze kujua namna gani tunaweza kusaidiana kuhakikisha nchi yetu inaendelea kuwa na amani. Lakini la pili, ndugu zangu viongozi, nina miezi 7 sasa toka nimekuwa IGP. Dar es Salaam nimekuwa kamanda wa kanda maalum kama miaka 2, ambayo kwa kweli ni replica ya nchi nzima. Na hili nataka nilizungumze kwamba nchi nzima, viongozi wetu, mashehe wetu katika mikoa, mapadri wetu, viongozi wa madhehebu zinasaidia kwa kiasi kubwa sana. Na ukiona ile Dar es Salaam linakaa bunduki hailii Dar es Salaam, sio tu kwa sababu jeshi la polisi peke yake au vyombo vya dola peke yake.
Na kutambua umuhimu wa kamati yetu na kuona kwamba iko haja ya kufanya mazungumzo ya pamoja. Mimi ningependa nitoe tu taarifa ya kamati ya amani.
La kwanza ni hilo la kutenda haki, kusimamia haki, ambayo ni jambo la muhimu sana. Ili amani iendelee kuwepo, haki itendeke, iendelee kutendeka. Na ninyi viongozi kama mnavyosimamia, tunaona mambo yanaendelea vizuri, na tuendelee hivyo hivyo katika nyanja zote, kila mmoja katika nafasi yake kutenda haki.
Na mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, tumemaliza habari kwa upande wa habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi, itakaporejea tena tutaingia Zanzibar Cable habari kimataifa.
Zanzibar Cable Television, ukarimu wa mwambao.
Zanzibar yetu na ofa maalumu.
Piga nyota 149 nyota 61 alama ya reli kuongea bure.
Sasa kwa shilingi 500 tu unaweza kuongea bure siku nzima, na shilingi 1500 unaweza kuongea bure wiki nzima. Shilingi 5500 unaweza kuongea bure mwezi mzima. Pia kutakuwa na drop ya maongezi kila baada ya dakika 10. Halotel, ongea bure.
Karibuni kuongea bure.
Kwa huduma bora zaidi za mafuta Unguja na Pemba na zenye kiwango bora zaidi, fika katika kampuni ya Zanzibar Petroleum Limited Mtoni Zanzibar kwa manunuzi ya jumla na kwa wanunuzi wa rejareja. Fika katika vituo vya Zanzibar Petroleum Limited ambavyo vinapatikana maeneo mbalimbali hapa nchini. Zanzibar Petroleum Limited ni kampuni pekee ambayo ina kifaa maalum kwa ajili ya kupimia ubora wa mafuta ili kuhakikisha uzima wa gari na vyombo vingine vya moto. Vile vile tuna pampu za kisasa, yani digital pump, zimefungwa depot na vituo mbalimbali. Zanzibar Petroleum Limited tupo katika harakati za kutanua na kuhakikisha tunakufikia popote ulipo. Epuka usumbufu kwa huduma bora zaidi na mafuta ya uhakika. Fika katika vituo vyetu. Nyote mnakaribishwa.
Zanzibar Cable Television, ukarimu wa mwambao.
Na mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, tumepata mapumziko mafupi na kwa sasa tumerejea tena katika Zanzibar Cable habari kimataifa, ambapo mji wa Riverside na biashara huko Paris viko katika tahadhari kama mto Seine utafurika na kuwa tishio kwa biashara nchini humo. Kwa undani wa habari za kimataifa niungane na mwenzangu Jacob Stephen.
Katika habari za kimataifa, na tuanzie huko nchini Afghanistan. Watu kadhaa wameuawa kwenye mlipuko mkubwa uliotokea katika eneo lenye mkusanyiko wa watu katika mji mkuu wa Kabul nchini Afghanistan. Kwa mujibu wa taarifa za polisi, zaidi ya watu 100 wamejeruhiwa. Msemaji wa Wizara ya Afya mjini Kabul, Wahid Majehor, amesema majeruhi zaidi ya 79 wamefikishwa hospitalini. Mbunge Miraisi Yasin amefahamisha kuwa mlipuko huo umetokea karibu na kizuizi cha polisi kilichopo karibu na majengo ya balozi mbalimbali. Afghanistan ni nchi inayokabiliwa na vita vya muda mrefu na kushuhudia idadi kubwa ya watu wakikimbia makazi yao. Na sasa ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rais Joseph Kabila wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo amesisitiza kuwa uchaguzi mkuu nchini humo utafanyika Disemba 23 mwaka huu 2018 kama ulivyotangazwa. Kabila amesema hayo katika mkutano wake wa kwanza na waandishi wa habari tangu mwaka 2016. Licha ya kutakiwa kujiuzulu kabla ya uchaguzi huo, Kabila hakuzungumza lolote iwapo atawania tena nafasi hiyo katika uchaguzi huo ujao. Rais Kabila mwenye umri wa miaka 46 amekuwa madarakani tangu mwaka 2001 katika kipindi ambacho pia utawala wake umekuwa ukikosolewa kwa kugubikwa na ufisadi pamoja na ukandamizaji wa demokrasia. Pia Rais Joseph Kabila amekanusha mashtaka kwamba majeshi yake ya usalama yanakabiliana na waandamanaji wanaomtaka kuachia madaraka. Tuelekee huko Paris, Ufaransa. Mjini Riverside na biashara huko Paris unatahadhari kama mto Seine uliofurika unatishia kuzidi mabenki yake. Mabwawa mengine katika mji wa Riverside tayari yamefurika baada ya mto ulioongezeka baada ya mvua kubwa kunyesha. Seine inatabiri kuongezeka zaidi mwishoni mwa wiki hii na kuongeza mita kadhaa ya maji juu ya kiwango chake cha kawaida. Njia nyingi katika eneo hilo tayari zimeathiriwa na maji, ambapo usafiri wa mashua ikiwa ni pamoja na cruise maarufu wa utalii pia umeingiliwa na maji. Ngazi ya maji katika mto huo inatabiriwa kufikia karibu milimita 6, ambayo ni angalau milimita 4 juu ya kiwango chake cha kawaida. Sifa ya askari wa Crimea inayojulikana kama Zone Point du Alam kwa muda mrefu imekuwa ikitumika kama alama kwa ngazi ya maji katika mji huo. Siku ya Ijumaa maji yalikuwa katikati ya mguu, sio juu kama mafuriko ya mwaka 1910 yaliyofikia kiwango chake na kuimarisha mji kwa miezi miwili. Tuelekee huko Marekani. Rais Donald Trump wa Marekani ameshambulia vyombo vya habari tena wakati wa Davos. Trump ameishutumu New York Times kwamba kwa habari zake za bandia na juu ya ripoti yake kwamba rais alitaka kuandaa Robert Mueller, mwendesha mashtaka maalumu anayeangalia juu ya madai ya kupigana virusi katika uchaguzi wa mwaka 2016. Lakini yeye amesisitiza kwamba mwanasheria mkuu wa White House alitishia kujiuzulu. Na tuhitimishe huko Uturuki. Kuna ushahidi wa njia mpya unaotumiwa na maelfu ya wakimbizi wanaojaribu kwenda Ulaya kutoka Uturuki. Vikosi vya usalama vya Kituruki vimesema kwamba jana waliozuia watu 50,000 kwenye mpaka wa ardhi kati ya Uturuki na kaskazini mwa Ugiriki. Lawrence Lee ameripoti habari hizo kutoka magharibi mwa Uturuki. Jacob Joseph, ZCTV.
Asante sana Jacob Joseph kwa undani wa taarifa zako hizo za kimataifa. Mtazamaji wa Zanzibar Cable, na kabla ya kukamilisha habari ya Zanzibar Cable Television, tupate muhtasari wa habari.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar amesema wakati umefika kwa kila mwananchi kujiwekea utaratibu wa kuchangia damu kwa hiari. Jeshi la polisi limeridhishwa na hali ya amani na utulivu inayoendelea kuimarika zaidi nchini. Kimataifa, mjini Riverside na biashara huko Paris ni juu ya tahadhari kama mto Seine uliofurika ni tishio kwa biashara nchini humo.
Mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, na hadi hapa tumefikia tamati ya taarifa ya habari kutoka hapa Zanzibar Cable Television. Lakini pia kumbuka kuna msemo usemao kama tazra'u tahsudu, unachokipanda ndicho hicho hicho unachokivuna. Huwezi kupanda kunde ukavuna embe abadani. Tushindane katika mambo ya kheri, tufanikiwe duniani na akhera. Hatuna la zaidi, tukutakie utazamaji mwema vipindi vinavyofuata kutoka hapa Zanzibar Cable Television. Kwa niaba ya wanahabari wetu na watu waliokuwepo studio kwa usiku huu, ulikuwa nami mtangazaji wako Yasser Mkubwa El Bahsaany. Lailatan Saida.